Great ladies and gentlemen, this is Edgar Edison, Euro Plus TV. Na vile nilikuwa nimewa promise last time, I told you that we are going to grow Busia, we are going to grow Western Kenya, we are going to grow Kenya. You see, there's something about creatives enye nadhani ni vile watu wengi wajaichukulia serious, but this time we have said that it is youth for youth. And guess what? Today I have one of the fastest growing artists in Kenya. Niko na ule msanii mwenye ana grow mbaya mbaya sana. Najua mnamwangalia, labda mnaona ni mtu mpya, ni mtu mgeni on my channel. Ladies and gentlemen, wacha tusikize msanii anaitwa nani na anatoka wapi. Yo bro, welcome to the show.
Thanks.
All right.
Huyu hapa ni Boss Jasolo. Wanasema sura ni mpya lakini jina imegrow zaidi.
Ukweli.
Yes.
Yes. So, Boss Jasolo, in my language, from where I come, Jasolo, solo is a very bad thing.
Yes. Yes.
Why Boss Jasolo?
Boss Jasolo kwa lugha yetu ya Kijaluo, Boss Jasolo ni soloist. Sasa soloist ni mtu mwenye akona sauti ya kuimba na ni mtu ambaye anafanya soloist, yani mwimbaji wa kujisimamia. Yeah.
Oh, kwa sababu unajua mahali mimi natoka ukisema solo, Boss Jasolo, we will be talking about mnyama. Now, Boss Jasolo, you've just told me that umekuwa kwa industry for a while now.
Yes.
Reception, wewe hii industry imekureceive aje?
Kwanza kuingia kwa game nimerealize si rahisi because there is a lot of resources yenye unahitaji kama msanii.
True.
Sasa kama mtu ako na hizo resources in place, jina Boss Jasolo ingekuwa ishaenea kabisa. Lakini kwa sasa hivi tunaona space yenye tunaenda nayo, naona mashabiki ndio sasa wananibeba au ndio sasa wananisukumia hii story yote. Lakini kuna mambo mingi. Industry si rahisi kuingia kwa game, si rahisi kuingia vile because lazima unaweza fanya ngoma na isifanye ama ufanye ngoma na ifanye. So hapo ina depend sana kwa msanii. Unaweza kuwa na pesa ya kupromote na kitu yenye unapromote haiwezi shika. So hivi ndivyo ilivyo.
How long umekuwa kwa hii industry for how long?
Nimekuwa kwa industry na two phases. Nilikuwa na phase ya kwanza nilikuwa kama Bro Kiro Victor. Nilikuwa writer ya gospel music. Then phase ingine nikaingia nayo ni Boss Jasolo. So phase hii tuliingia nayo pale kuanzia mnamo mwezi wa 7. Ndio tukaingia last year. Tukaingia game hapo. Nikaanza ku release new songs. Kuanzia hizo songs nilikuwa na title tofauti tofauti za ngoma. Mostly nafanya ile Ohangla music ya Kijaluo. Lakini sasa game yangu ni kuifanya tofauti kidogo yenye hiyo Ohangla inaweza fikia kila mtu in terms yenye kila mtu anaweza elewa naimba nini kama Boss Jasolo. So hiyo ndio mpango wangu kabisa sasa hivi. Nifanye ile Ohangla ambayo haitakuwa na ile mtu anasema ngoma ni tamu lakini sijaisikia inazungumzia nini. Yeah.
Wow, that's so great.
Yes.
Now, boss, kufikia saizi, especially now that tuko kwa campaign period, Labda uko na wimbo umefanya ile wimbo ya kisiasa na labda umekuwa approached na one of these politicians anataka umfanyie kazi.
Yes. Yes, kuna msanii kitambo kidogo nyuma, kuna muziki nilifanya ya kisiasa. Rafiki yangu alikuwa amesimama anawania kiti ya ubunge huko sehemu za Nyakach, nilimfanyia kazi, lakini sasa hivi tunavyozungumzia, sisi kama vijana, mimi kuwa napendelea sana upande wa Linda Mwananchi kisiasa, kwa sababu mimi napenda sana uongozi ya vijana. Sasa niliona kama support yangu kwao, kwa sababu labda sina hiyo ile finance ya ku contribute huko. Nikasema contribution yangu ikuwe ni muziki, niandike muziki ya Linda Mwananchi na hiyo muziki sasa hizi ishatoka na ni muziki ambayo inafanya vizuri sana kwa mtandao. Yeah.
Now, this is my appeal to our young leaders, Edwin Sifuna, Babu Owino, Winnie Odinga, and all the young leaders in this Kenyan government. This is a young soul here. This is a young talent here. Ni msanii ambaye amejitolea, anapiga ngoma kali kali sana, and soon anataka kutuambia hizi ngoma tunaweza mpataje, tunaweza zipata aje. We have said that this Kenya, we the youth are standing with our fellow youth, youth for youth. Nataka mkimbie pale YouTube, mtafute Boss Jasolo.
Jasolo.
Vile naongea na nyinyi saizi, kimbia YouTube, tafuta Boss Jasolo. Uone zile kazi safi zenye umse amekuwa akipiga. So kando na YouTube, uko labda na another social space yenye unaweka kazi zako?
So, social space niko pale Facebook at Medusa Boss Jasolo. Aya, then ukikuja kwa hizi social handles zote niko available at Boss Jasolo.
Boss Jasolo.
Ukiingia hata TikTok, uingie Instagram, hizo account zote X utanipata at Boss Jasolo.
At Boss Jasolo.
But only YouTube Only Facebook ndio pale unanipata kama Midusa Boss Jasolo.
Yeah, Facebook Midusa Boss Jasolo, Alafu zenye zinabaki zote ni Boss Jasolo.
Boss Solo. Jasolo, correct.
Now Boss, Ningependa uangalie hii kamera na uongeleshe yule youth man mwenye ako pale nyumbani ameandika ngoma zake kalikali kwa kitabu, lakini anaogopa kuingia studio.
Yes. Yes.
Just one word, afanye nini?
First, ukishaandika ngoma, second, tafuta do. Ukishatafuta do, ingia studio. Enda pale fanya kazi. Because ukisema unangojea ngojea, unapata mashughuli zingine zinatokea. Sasa unapata hutapata nafasi ya kufanya. Sasa nafasi ya kufanya ni, yani kurelease ngoma ni sasa, ni sasa hivi. Yes.
Labda na kando na watu kusubscribe na kuangalia kazi yako pale YouTube.
Yes.
Do you have any plea, any one request that you'd want Kenyans to support you as a fellow Kenyan?
As a fellow Kenyans, kitu yenye naweza omba sasa hizi ni kama naweza pata show pale, then kama sana sana kwa watu wetu walinda wananchi, ngoma yao imetoka mzuri, kama hao wenyewe wanaweza ni reach ama tunaweza patana, niwafanyie kazi hata live kwa rally zao. That's my request. So kwa kila mwanalinda mwananchi, Boss Jasolo is very very available. In case they are doing a rally, I can be present.
Wow.
Yes.
Guys, you see, this is a young man mwenye haombi handout. This is one of the few interviews zenye nimehold na mtu haombi do. Yeye anaomba tu mumsupport hustle yake, ajitafutie pesa yake mwenyewe. And that is the spirit that we are trying to promote. We are trying to promote young men and women ambao watajitegemea from the arts, ambao watajitegemea from the creatives, so that we can grow our creative economy. Bwana Boss, labda tukimalizia. Do you have a family? Like, are you married, have wife, children?
Yes, totally. I'm a married man of two kids. Yes.
All right. Wow. So I am also talking to a father, not just a, yeah.
You're talking to You're talking to a father. Yes, of young gentleman called Prince.
Prince.
Phillips.
Wewe ni Baba Prince.
Mimi ni Baba Prince Phillips.
Wow. Boss, thank you so much for gracing Europlus TV.
Yes.
We look forward to working with you.
Yes, correct. Yes, I'm very, very available.
Yes, na ninaamini kwamba next time tukikuita kutakuwa na difference between today na our next interview. And my appeal to everyone that is watching Europlus TV, kindly, kindly, support for me is support for Boss, is support for all the young creatives in Kenya. Thank you so much. Keep it Europlus TV.
Thank you.
All right.
Asante.